Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yaani Skudu Makudubela ni mchezaji wa kigeni ambaye hajapunguza mwaka wowote. Miaka 33 leo ukikutana naye hapa unaweza kusema kama 16. Alafu Onyango 35. Muangalie au Onyango kaondoka, akasema Onyango kaondoka msimu tena. Muangalie mchezaji wao yule babu nani babu SAIDO miaka mingapi? 35, lakini angalia zile mvi na jinsi alivyo, ukimwangalia hivi unakuta jamaa. 33 jumla ya wale 33, kwa sababu kwa soka letu la Afrika ni ngumu sana kutoboa, lakini kuanzia miaka hiyo ni nzuri katika uchezaji. Sasa ukiwa na miaka 40 ukaisogeza, watu watakujua. Ni bora useme miaka 33 watu wakuone kweli jamaa 33 na ukakiwasha na ukacheza vizuri, kuliko kusema una miaka 25 wakati ni mzee, mwisho wa siku unakaa Yes, alikuwa na tija sana kwa sababu ni mchezaji kutoka South Africa, mchezaji wa kwanza kutoka South Africa kuja katika ligi ya nyumbani. Yanga sisi ni kuandika historia. Leo hii watu wengi umeona South Africa mbali na Yanga kufanya vizuri pale kufunga Marumo na kwenda hatua ya finali, lakini mashabiki wengi wa South Africa wameanza kuifuatilia ligi yetu baada ya kuona kijana wao Skudu Makudubela ball dancer akija Yanga. Kwa hiyo na nimeona baadhi ya comments za timu moja inaitwa The Black, nafahamu Orlando, wamelalamika kwa nini Skudu hakurudi kwetu ameenda Yanga, lakini kwa sababu Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, basi tumsupport. Kwa hiyo umeona ni mchezaji ambaye anatija katika timu yetu. Sisi tunakosa winga ambaye anatoa mgongo. Mawinga wetu wote ambao tulikuwa nao, spidi ni kitu cha kwanza. Hawana sana vionjo vionjo. Amekuja Bernard Morrison kidogo ameondoka, amerudi tena, bado tulikuwa tunahitaji mchezaji ambaye wana Yanga ambaye tukishampiga mtu goli tatu anaanza kufanya yale mambo. Mpira ni starehe blaza, mpira siku zote ni starehe. Ndio maana leo hii watu wengi wanaenda Real Madrid, wamwangalia yule JR, Manchester United wamuona yule Antony, mara kafanya hivi kafanya hivi. Kwa kila timu kuna mchezaji ambaye anakuwa na vidokezo vidokezo. Kwa hiyo ni wakati wetu na sisi kucheza na vijana. Hapana, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo inamchukua mchezaji na kumsafisha na kumrudisha juu. Tulivyomchukua Mudathir Yahya, muda Brazil napenda kumuita. Watu wengi waliponda, alikuwa Zanzibar tu anakula samaki na nini mwaka mzima. Watu wakasema kwa nini mchukue mchezaji mlimtoa? Alikuwa Zanzibar huko si nini? Leo hii Mudathir ameingia katika kikosi bora cha kombe la shirikisho week in week out. Akiperform vizuri, ametusaidia mpaka kufika hatua finali. Wao vijana wao wamewasaidia hapo. Leo hii tunaenda kumchukua Joel Mkude ambaye wana Simba wanasema bwana kashazeeka aende si nini na nini. Mimi nakuhakikishia msimu ujao Mkude atakuwa midfield bora katika ligi yetu. Kwa nini? Kwa sababu ameenda katika timu ambayo tulikuwa tunamhitaji kucheza namba 6 pure defensive midfield. Yanga tulikuwa hatuna. Aucho sifa yake kubwa ni box to box midfield. Mara nyingi ana press kuanzia juu na katikati. Mwangalie Mudathir nzuri ya namba 6, kila akienda mbele anakuwa mzuri zaidi, anatoa ile mianya ya pasi na quick assist. Huyu namba 6 ambaye akichora katika dimba lake atatoa zile mianya. Tulikuwa tunakosa. Kwa hiyo Gerald Mkude hana tamaa kwenda mbele na anakuja pale sasa Young Africans, kazi yake kubwa ni kumlinda Jobu na kumlinda na Gift Fred na kumlinda Steve basi pale katika dimba lake. Huko kwingine waachie watu wengine wakacheze. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili mzuri sana. Hapana, hapana. Unajua kuna klabu ambazo zimeshaweka standard yao. Kila kocha akija wimbo wake mkubwa utakuwa ni mafanikio dhidi ya jina klabu. Leo umeona Real Madrid, kocha hata akiondoka akija anaambiwa bwana, sisi tayari tushapita hapa, tumefika hapa, tunataka tuendelee zaidi, hatuwezi kurudi. Ukimwangalia mtu kama Gamondi ni kocha ambaye uzoefu wake kufundisha timu kubwa barani Afrika, Wydad Casablanca, lakini anatoka Argentina, kule ambapo akina Lionel Messi. Ukiangalia Yake tayari katika timu za taifa na ujanja wa kufikisha angalia uwezo, namna ufundi wake uliokuwa mkubwa. Kwangu mimi utakuwa ni kocha ambaye anakuja kukidhi na matakwa ya mashabiki. Wakati Nabi anakuja watu wengi wakumpa nafasi, hususan Al Hilal alifanya vibaya akafukuzwa. Wengine wakasema tulimfunza na Al Hilal, lakini amekuja katika klabu yetu amekuwa gumzo kweli kweli, miaka miwili mfululizo anachukua back to back makombe yale yale aliyoyachukua, kwamba sio kama labda kabahatisha. Gamondi atafanya vizuri vile vile pale ambapo tumeishia. Anataka aina ya wachezaji ambao anasajili, unaona mwenyewe tunaenda kumsajili Mkupie, namuita Zizi yule jamaa ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja ni matured, wamecheza michuano mikubwa, kina Skudu wanaelewa uzoefu wao kwamba Yanga hii wanahitaji kufanya nini, wanahitaji kufanya nini. Sisi tumetoka kule kusajili akina Kindergarten, akina Banda, mwisho siku tuliwaacha.
Utaingiliwa ugeni usijui. Nyumba ya kwako, kitanda cha kwako, shuka ya kwako, sijui ugeni kwako unaokuja.
To be honest, timu zote zinasajili vizuri. Simba wamesajili vizuri. Katika swala la usajili hakuna timu ambayo imesajili vibaya. Kwa maana leo hii umeona hata Manchester United walimsajili Maguire, walishangilia, lakini mwisho wa siku imekuwaje? Kwa hiyo issue ni kwamba mchezaji uliokuja kumsajili, je, ataendana na vile matarajio ya watu wengi? Hilo ndo tatizo. Usajili tunaita ni kamari, 50-50. Mchezaji anaweza akaja akaperform, anaweza akaja asiperform vile vile. Lakini angalau katika wachezaji 10, 8 wanaperform, umefanikiwa kwenye usajili. Sisi Yanga mwaka jana tulisajili wachezaji wengi sana, lakini katika 90% wamefanikiwa. Wapo wachezaji ambao sio kama ni wabaya, lakini wameshindwa kuingia katika mfumo. Wenzetu walisajili sana mwaka jana, lakini katika usajili wao mwaka jana nikikwambia walioondoka ni wengi kuliko waliobaki. Kwa hiyo walifeli. Msimu huu kama atakuwa wamejirekebisha pale ambapo wameangalia kwamba wamekosea, na aina sajili ambayo wamesajili, umeona kuna yule dogo ambaye kutoka Kalmo katoka Arsenal, mchezaji mzuri, kuna yule beki kutoka Ivory Coast, mchezaji mzuri. Sina mashaka na usajili wao, tunasubiri kuona nini ambacho watakuja kukileta katika ligi. Na sisi tunahitaji upinzani, tunahitaji ligi ambayo itakuwa ni upande mmoja. Tunahitaji ligi ambayo wakitupa ushindani wa ndani ndivyo ambayo tunakuja sisi kufanya. Azam the same apply, wamesajili vizuri sana katikati ya uwanja, Faisal, hakuna mtu mchezaji, hakuna mshabiki ambaye hajui uwezo wa Faisal. Faisal mchezaji mzuri sana, anaenda kuendana na namna ambavyo anaenda kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi pia ni usajili ambao umeenda. Kwa hiyo msimu huu utakuwa ni msimu dume kweli kweli, kwa sababu kila timu imesajili kutokana na namna ambavyo wameona wale wachezaji wanaenda kufanya vizuri.
Taarifa kwamba huenda Shabani Juma
Hapana, kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo tumecheza ule upande wa kucheza goli kucheza na Zimbabwe, kuna Kwa hiyo Yanga hii umeona ni Yanga ambayo ina wachezaji takribani watatu kila unapokosekana wewe anakuja mwingine.
Kwa shingo shingo shingo. Mwambie tayari amalize.
Na hiyo ndio silaha tosha ambayo imetufanya sisi tumefanikiwa mpaka kufikia. Shabani Juma ni mchezaji mzuri sana. Umeona tayari pengo lake limeenda kuzibika haraka sana, tena limezibika na Kibwana, lakini ameongezeka yule bwana mdogo kutoka Arsenal Peter Yao. Yao ni mchezaji mzuri sana. Namna ambavyo anapiga cross, hakurupuki kupiga cross. Wewe hebu muangalie hata katika YouTube au fuatilia mechi ambazo amecheza kule Arsenal. Mechi zote yule jamaa akitaka kupiga cross anaangalia kwanza nimpelekee nani. Kwa hiyo katika cross 10, cross 8 zinafanikiwa, cross 2 hazijafanikiwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi ameleta tija. Ukimwangalia Yao unaona Shabani Juma aliyokuwa Vijana, yule Shabani Juma wa AS Vita yule anapanda na kushuka, ndio Yao ambaye tunaenda kumsajili. Kwa hiyo uwepo wa Bangala umeona pia sajili ambazo zimekuja. Kwa hiyo mchezaji yote ambaye Yanga pale atakapokuja tayari viongozi wetu chini ya Engineer wamejihakikishia kwamba wachezaji ambao wanakuja basi wataperform kulingana na quality ya wale ambao
Mradi umesema anatosha kuziba nafasi ya Fiston Mayele pale.
bado hatuwezi kwenda na striker mmoja kwa mmoja. Kama mimi Fiston Kalala bado ni striker wa Yanga mpaka sasa, mpaka tutakapoona katika hapo ya Yanga hii na kufikia labda makubaliano kuongeza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaendelea Kennedy Musonda ni mzuri, lakini unapoenda katika mashindano kuna mechi nyingi, kuna mechi za 8 za ligi, kuna mechi za kimataifa, kuna mechi za FA. Tunahitaji mchezaji mwingine ambaye atakuja kumkumbusha
Danger.
Ukiwa peke yako utaenjoy. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji mwingine ambaye atashindana pale kama ilivyokuwa kwa Musonda na wenzake.